Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya, nitakaoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa na karibuni sana. Pamoja na serikali kutoa saa 24 vituo vyote vya mafuta vivyo vimeanza kutoa huduma hiyo. Baadhi ya vituo katika jiji la Dar es Salaam vimeonekana kukaidi agizo hilo, huku kukiwepo na msongamano mkubwa kwa vilivyokuwa vimeanza kutoa huduma. Mwandishi wetu Fosharo anaripoti zaidi.
ITV imeshuhudia baadhi ya vituo vikiwa vimezungushiwa kamba kwa maana ya kutokutoa huduma na vingine vikiwa na msongamano mkubwa wa watu wakiwa kwenye foleni na vidumu vyao pamoja na magari wa kusubiri kupata huduma. Baadhi ya watu waliokumbana na adha hiyo wamesema hawaoni sababu ya serikali kuendelea kutoa matamko, badala yake wachukue hatua, kwani wananchi wanaendelea kuteseka, huku kituo cha mafuta cha Engen kilichopo Mikocheni kikiwatuliza wateja wake kwa soda baada ya kuwaeleza kuwa wataanza kutoa huduma hiyo saa 9 alasiri na kushindwa kufanya hivyo.
Tetesi ambazo ziko chini kwa chini, kabla tujapewa soda tumeambiwa kwamba ni saa 9, lakini baada ya kupewa soda inaonyesha kwamba saa 11 ndio mafuta yanaweza kupatikana.
Nyie mmepewa soda?
Ili tutulie, maana tumekuwa na kiu sana. Wametusaidia, ni watu wazuri, sio baya.
Zunga kutafuta mafuta mjini, lakini sasa nikasema ngoja niende KBP. Nafika hapa na penyewe naona wamestopisha service. Sasa sielewi hatima yake ni nini, na sisi tunahangaika Dar es Salaam hapa.
Yafanya kazi. Na hivi sasa unavyoona hapa, kusema kweli hapa leo nimetoka zangu kwa bosi wangu Msasani, tumekuja kufuata mafuta na tujategemea kama tungepata mafuta. Na mpaka sasa hivi athari, na sio peke yangu tu, mpaka kwa abiria. Watu wananchi wanapata tabu. Kwa hiyo ni pande zote tunaumia. Na kusema kweli ningeomba wangetilia mkwazo kama hayo masaa walisema hao mwisho masaa 24 tuyaone ili tuweze kupata huduma.
Wakizungumzia swala hilo, baadhi ya mameneja wa vituo vilivyokuwa vinatoa huduma hiyo vya Oilcom na TSN wamesema pamoja na kutekeleza agizo la serikali, lakini tatizo la uhaba wa mafuta haliwezi kuisha mara moja hapa jijini Dar es Salaam, kwani kwa sasa malori mengi yanayofanikiwa kupata mafuta hayo wanapeleka mikoani.
Tunatoa huduma, tumefuata agizo la serikali vizuri, na kwa kweli kikubwa hapo sasa hivi ni kuwahudumia wananchi, ndo kitu ambacho naweza kuzungumza kwa sasa hivi.
Upande wa import si kweli, kwa sababu kama ingekuwa tatizo ni kwenye import, watu wasingepata mafuta leo, wasingepata mafuta jana, au watu wasingegoma. Kwa hiyo mafuta, hii ni situation ambayo imetokana na masuala ya bei. Serikali kuamua kushusha bei na wauzaji wa mafuta hawako tayari kushusha bei kwa sababu ya kuogopa hasara kubwa ambayo na kwa ile hasara ipo kubwa sana.
Kwa upande wake, meneja wa kituo kimoja cha BP Bi Victoria Lwande amedai kuwa tatizo la kutokutoa huduma liko nje ya uwezo wake, kwani makao makuu ya kampuni hiyo bado hawajaanza kutoa huduma hiyo, na ikiwa ni siku ya 9 tangu wamiliki wa vituo vya mafuta na bohari wakiwa katika mgomo baridi wa kuuza nishati hiyo na kusababisha kero kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Masaa 24 yaliyotolewa na serikali, vituo vyote vinavyotoa huduma ya mafuta vyo vimeshaanza kutoa huduma hiyo, lakini bado hali ni tete katika baadhi ya vituo vya jiji la Dar es Salaam kama inavyoonekana katika kituo hiki. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa